Refresh.
Okay, now stepping back kwenye refresh. Kwanza, as I told you, tumezungumza na Ronzi ambaye huyu ni msanii tulimfahamu at first kupitia Chuchu Hans, then later on Shilole akaja akamchukua katika lebo yake ya Shishi Gang. Lakini tunaona ukimya kidogo, but leo sisi tupo naye kwenye refresh, tupo hapa kwa ajili ya kumsikiliza. Kwa madai yake anadai kwamba Shilole hamsapoti. Sasa maswali ni how do you sign an artist alafu haumsapoti?
Mimi mwenyewe huwa naona na watu wote wanaona kwamba ukiangalia Konde Boy anavyofanya kwa wasanii wake, Diamond anachofanya kwa wasanii wake wote, inatakiwa kumpush sana msanii wako ili mradi watu wazidi kumwamini. Yaani talent yangu mpaka tunaingia mkataba wa kusema kwamba tuanze kupushiana ni kwamba talent yangu ameiona na talent yangu pia inatakiwa iwasogelee watu, yani watu waione, tuisogeze watu waione, wapokee ngoma. Kwa hiyo kwa anachokifanya nadhani si sahihi sana, ila kwa upande wangu mimi sio sahihi sana. Watu wengi huwa wanapata comment zao kwamba kwa nini anakuwa hivi bosi wako, kwa nini hakupush Instagram, hafanyi chochote, hatuoni ile nguvu, ile pushing ya ngoma kwenda nini nini, hatuoni ngoma back to back. Kwa sababu kama nakumbuka press conference tulisema kwamba tutatoa ngoma back to back, kwamba itatoka ya kwanza tukae hata wiki mbili tuna shoot na achia nyingine. Na mimi ndo kitu ambacho nakifanya huwa nafanya wajibu wangu tuseme. Kwa hiyo kwa upande wake mimi sijui kama akanitema kama hajanitema, lakini nipo naye poa kabisa, tunaongea kwenye simu vizuri nini. Lakini kwenye upande wa kunitema bado sijafahamu.
Mjomba akufukuzaye akwambie toka mjomba.
Matendo tu, uongo.
Unafikiri unahitaji miruzi mingi? Kimya kimya. Shamba lishaota magugu baba, jiongeze.
Kwa mimi nichimbe.
Sasa unasubiri nini? Unakalia kalia yako, yani we kipaji chako unaendelea kukikalia hapo, unazidi kuchelewa tu. Wajomba wanaenda mjini daily.
Kweli kabisa.
Umekaa unatiatia huruma tu.
Tunaondoka mjini sasa hivi ndugu yangu. Sasa hivi tutafanya mipango tuondoke mjini, tufike mjini kwa sababu watu wanapenda sana mziki wangu. Mimi nikiangalia ratio ya watu ambao walikuwa wanapenda ngoma ambazo kabla sijaanza kufanya kazi na Shilole ni kubwa sana. Yaani watu wanapenda na wananiamini sana kwamba mimi nikiingia studio sitoi kitu kibaya. Kwa hiyo niendelee kuaminisha kwamba bado nipo vizuri na msanii wao, ujue msanii tu hawezi akazuiwa zuiwa na vitu ambavyo yani ni matukio ambayo yamepangwa na Mungu na nitayapita. Kwa hiyo mambo yatakaa sawa na ngoma zitaendelea kutoka kama kawaida.
Sawa, fanya ngoma zitoke. Shilole yuko busy na mpiga picha. Hatari hiyo. Noma hiyo. Hiyo noma hiyo.
Noma sana. Noma sana.
Unaizungumziaje hiyo kwa busy na mpiga picha?
Kama nilivyosema, yani
Usivuke mipaka baba yako yule, lakini unazungumziaje hiyo?
ana ratiba zake. Yeye kama yeye ana ratiba zake na ana mahusiano yake, ana vitu vyake ambavyo anafanya private ambavyo mimi sipaswi kuviingilia. Yeye kama bosi inabidi ajue tu kwamba mimi nina msanii wangu. Yaani kinachotakiwa sasa hivi ni kujua kwamba mimi na msanii wangu. Sijapenda in short, kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa nakitegemea, sio malengo yetu.
Wewe hujapenda nini?
Sijapenda hiyo pushing yake, yani uzito ambao anao. In short ana uzito fulani
Bosi mzito.
kumpush msanii, sio mzito tu.
Bosi kala samaki anaitwa Pono. Unajua kala Pono yule unalala.
Kwa mzito mzito. Kwa hiyo kuna uzito fulani.
Shilole kala Pono.
Kuna uzito fulani hivi anao, yani haipaswi kuwa hivi. Napaswa kuwa msanii ambaye naonekana kila sehemu na brandiwa, msanii ambaye matashtiti mengi, sijui anaelewa, matashtiti mengi kidogo, tupo huku tupo huku hizo, yani msanii ndo anapaswa awe hivyo. Mimi naamini katika hilo. Na simfundishi kazi, ila mimi naamini kabisa yeye mwenyewe kuna muda anajisahau labda.
Lakini pia on top of that, kwa stories zilizopo kutoka kwa walimwengu ni kwamba Shishi Gang nyi hamna hata ofisi. Just to begin with.
Ofisi ipo Kinondoni.
Sehemu gani basi sijui.
Ndio bwana, unapajua bwana. Wewe hujai kuja pale?
Shishi Gang.
Wewe tumefanya mimi na yeye interview kwenye press conference.
Si Shishi Food pale.
Sasa kuna ofisi, sisi tumefanyia ofisini pale.
Pale kuna majungu ya ubwabwa mjomba.
Tumefanyia ofisini, wajafanyia pale jikoni. Pale jikoni kwani? Sisi tumefanyia wapi? Ofisini. Dua ameniambia tufanye interview, nimekwambia tuingie ofisini, sijakwambia tukae jikoni pale.
Hebu nikumbuke vizuri ni mimi.
Ndo wewe ndio tumefanya interview, nimepiga suti siku hiyo.
Pale kuna VIP pale kule ndani kwenye makochi. Pale sio baa pale, sio ofisi.
Ndo ofisi yenyewe, ndo ofisi yenyewe.
Mjomba hamna ofisi. Mjomba.
Eti baba.
Shishi Gang hamna ofisi. Ofisi juu kwa juu. Ofisi ile pale pale ni Shishi Food, sio ofisini.
Hamna, ile ndo ofisi. Sisi tumefanya interview pale.
Kuwa makini.
Kweli?
Kaa kiufundi.
Mimi basi mimi siku zote najua pale ni ofisi ile.
Sasa kama hamna ofisi, wewe unafikiri kazi zako zitaendaje? Hamna ofisi.
Kwa sababu vikao vinaendeshwa pale, vikao nini. Kwa hiyo mimi nikajua pale.
Wewe umeona kuna kompyuta pale?
Hamna.
Hamna kompyuta pale. Sasa inakuwaje ofisi bila kompyuta?
Sema all in all inabidi hivyo ngoma ziende, au unasemaje mzee wangu? Ngoma ziende.
Ngoma iende ni swala la msingi.
Swala msingi. Kwanza msanii inabidi anipush sana. Hapo kwenye kupush hapo.
Lakini swala la kuwa na ofisi sasa ni muhimu zaidi.
Hilo ni jambo lake private sasa. Kwa sababu mimi hapa ni msanii tu.
Sasa wewe unawataka watu wengine ambao watasapoti kazi akiachana na yeye wataka wapi? Nataka ipatikane ofisi mjomba.
Okay. Nikiongelea sasa yule mtu ambaye wa kumshauri apush hivyo ngoma.
Kompyuta kidogo kwa ajili ya kushare nini, kuandika andika document nini.
Mashia malinki manini. Hapo nimekupata kabisa.
Shishi Gang nini, Shishi Gang nini, nanyi hamna hata ofisi, mnakaa juu wale. Tunaanzisha lebo na hatuna ofisi. Tatizo hili.
Hatari sana. Hatari sana.
Unaonaje lakini?
Ni mtu fulani mpambanaji sana, kwa hiyo mimi naamini hata hiyo request yako ya ofisi itafanywa kazi. Faster tu. Mpambanaji sana. Ila ndo tuna fail hapo tu kwenye labda kwenye kuni brand msanii wake. Sitaki watu watokee huko wazidi level ambayo mimi nilikuwepo wakati na uwezekano wa kufika sehemu kubwa sana zaidi ya hapa nilipo. Yeah.
Pole sana. Ngoma yako ya mwisho kutoa ilikuwa lini?
Miezi kama miwili hivi. Miwili.
Miezi miwili si haba, lakini miezi miwili hiyo kama hujatoa mwaka hivi. Promotion vipi? Mligomea wapi kufanya promotion?
Haijafika kwako eh? Promotion fulani hivi bado, yani hata kwenye promotion inabidi tuongeze nguvu. In short ni kwa ujumla na bosi ina Shilole, inabidi tuongeze nguvu.
Uongeze nguvu wewe na nani sasa? Na mimi tena unaona. Na Shilole. Sasa mwambie Shilole kwenye promotion.
Tuongeze nguvu, tuue, tuondoke mjini. Yeah. Hivyo. Hawa nataka kuna lingine niliongee tena naye. Ndo hayo tu mzee wangu.
Basi sawa, nashukuru. So far ngoma yako inakuja lini nyingine? Au ndo hatujui? Shilole kwanza, inabidi yeye ndo mwenye mipango yako, si ndio?
Shilole inabidi ikiwezekana ukutane naye umuulize kuhusu mipango yangu, kwa sababu siwezi kuiongelea management. Management ipo pale, inabidi hiyo ndo itoe ratiba yangu kwamba lini natoa ngoma mpya, na nitakuwa labda nimemshirikisha msanii gani, kwa sababu inabidi zitoke hadi collab kubwa. Hatupasi tu kuachia single single tu, inabidi tupate na collab kubwa, twende mjini.
Refresh.